Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes, bwana, mambo vipi? Na tumaini utakuwa buheri wa afya njema, hata mimi pia niko vizuri kweli kweli. Tunafahamu Desemba 26 mwaka 2025 tutashuhudia pambano la bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Hassan Mwakinyo akizichapa na bondia kutoka nchini Nigeria anaitwa Stanley Eribo, pambano ambalo limeandaliwa chini ya Peak Time Media chini ya Meja Seleman Semonyo. Sasa wakati tunaendelea kulisubiri pambano hili kwa hamu na kumjua mpinzani wa Hassan Mwakinyo, Twaha Kassim Kiduku kwa upande wake naye amejaribu kutoa neno kuelekea kwenye pambano la Hassan Mwakinyo, huku akiandaa jeshi lake maalum la kwenda kuonyesha uwezo siku ya Boxing Day kwenye pambano la Hassan Mwakinyo litakalofanyika Warehouse Masaki, Dar es Salaam. Twaha Kassim Kiduku kupitia ukurasa wake wa Instagram amejaribu kuzungumza jambo ambalo watu wengi hatukulitegemea baada ya yeye pia kuwa na vijana wake mabondia ambao wamepata nafasi ya kwenda kwenye mapambano ya utangulizi kwenye pambano la Hassan Mwakinyo. Baada ya kushuhudia waandishi wa habari wakitembelea kambi ya Twaha Kassim Kiduku ambayo iko maeneo ya 88 Morogoro, Tanzania, wamejaribu kuzungumza namna ambavyo wanajiandaa kuelekea kwenye hili pambano na namna ambavyo wataonyesha kipaji kikubwa. Twaha Kassim Kiduku ameiweka video fupi ikionyesha maandalizi akifanya pale katika kambi yao, na akaandika ujumbe mzito ambao kila mmoja anatamani kuona hawa vijana ambao anawafua Twaha Kassim Kiduku nini kitatokea. Kiduku anaandika anasema, Mungu awatangulie siku hiyo vijana wangu, naamini mtatuwakilisha vyema mkoa wetu wa Morogoro. Nendeni mkafungulie milango, na mimi sio muda mrefu mwenye mji nitaingia na patachangamka. Yaani ni show show kwa kwenda mbele. Mwisho wa kunukuu kile ambacho amekiandika Twaha Kassim Kiduku. Sasa mkali huyu Twaha Kassim Kiduku kweli kwa muda mrefu hatujamuona akipata nafasi ya kupanda ulingoni. Kwa sasa tangu tumshuhudie mara ya mwisho kuonekana ulingoni ilikuwa mwezi wa 7, pambano lake ambalo alicheza tarehe 26 dhidi ya Eric Mwenda, pambano ambalo lilichezwa pale viwanja vya Posta jijini Dar es Salaam. Kwenye pambano hili Twaha Kassim Kiduku alipata matokeo ya ushindi kwenye raundi ya 3, pambano ambalo lilipangwa kupigwa raundi 8. Sasa kwenye huu ujumbe ambao amewapa vijana wake wakiwa wanaelekea kwenye usiku wa Boxing on Boxing Day, Twaha Kassim Kiduku amewatakia kila la heri vijana wake ambao wanajiandaa kuelekea kwenye hilo pambano, lakini pia yeye amesema muda sio mrefu naye atatinga na mambo yatachangamka. Huenda kuna pambano ambalo hivi karibuni Twaha Kassim Kiduku linakuja kwa ajili yake, lakini kwenye usiku wa Hassan Mwakinyo yeye Twaha Kassim Kiduku ana vijana wake ambao wataenda kuonyesha kazi na uwezo ambao yeye ameendelea kuwafua kutoka kwenye kambi ya Morogoro.
Katika kambi ya Kingston hapa mabondia wanaendelea kujifua kuelekea pambano la Boxing on Boxing Day ambalo litafanyika Disemba 26 mwaka huu. Na katika kambi hii mabondia wawili wataenda kupigana katika pambano hilo, ambapo kwa upande wa mabondia wa kike Hidaya Zaoro anaenda kupigana na Leila Macho, lakini kwa upande wa bondia wa kiume hapa anatoka bondia Ali Mazome ambaye atapigana na bondia kutoka kule mkoani Mtwara. Nimezungumza na mabondia hawa pamoja na kocha kunieleza maandalizi yao yakoje.
Nimejiandaa vizuri chini ya kocha wangu Kinditi, kocha Robati, kocha Kivumbi, kocha Kiduku. E bwana Osama, kazi unayo. Sisi si watu wa kuongea sana na maneno hatuna, lakini kazi utakopo nayo. Mchezo wa raundi 8 utakapokuwa kwa mgumu, KO inakuhusu, na kama itokuhusu utapigika kama begi.
Namwambia hivi mpinzani wangu, siku ya tarehe 26 Boxing Day atakachokutana nacho sidhani kama aliwahi kukutana nacho katika mechi zake zote. Mimi sio mtu wa kunichukulia poa poa kama anavyonichukulia. Oh, sijui nini, sijui nini, sijui hapa sio daraja. Mimi namwambia hivi, yani kwake ni daraja na nitapita. Sikiliza leo wacha nikwambie. Wewe ni daraja langu na nitapita. Utake nitapita, utaki nitapita tu.
Sema kwamba si hatuachi ndala, tunakuja pekupeku. Sasa kama unakuja pekupeku, kama utakao uache ndala umekuja pekupeku, utaacha nini? Chagua utaacha nini? Siku tarehe 26 dhidi ya Hidaya Zaolo. Hili ni jambazi la kwenye ngumi. Huyu muite mfalme, lakini kwenye enzi hizo tunamuita Sulemani wa King wa ngumi. Kama yule aliweza kufanya jambo kubwa huko nyuma, wewe unasema ni daraja lisiovukwa, tunavuka hadi Busisi sasa hivi. Unapigwa ngumi ya amani, unazima mazima.
Baadhi ya mabondia ambao wanajifua katika kambi hii ya Kingston akiwemo bondia Pasco Manyota, wao wamezungumzia namna watakavyowasapoti mabondia kutoka Morogoro ambao wataenda kupigana katika pambano hilo.
Wapinzani wao wajiangalie, Leila macho, angalia hayo macho yako. Na wewe Osama Arabi, nakwambia unakutana na mtu mbaya fighter. Labda tutuangalie itavyokuwa, lakini unakutana na mtu mbaya. Wewe usichukulie poa Osama Arabi, unakutana na mtu mbaya na yuko fiti kila siku gym, sparring round 16. Idara round 16. Oya, kazi ipo.
Tambo ni nyingi, lakini cha kusubiri ni kuona siku ya tarehe 26 ulingoni ni nini ambacho kitatokea, nani atatoka na ushindi. Mimi ni Teresia Mwanga, Azam Sports, Morogoro.
Nilivyoisoma boxing na kuielewa kwa undani, nimegundua kuwa boxer ili aweze kufanikiwa sana hahitaji kuwa na nyota nyingi. Kwa hiyo nyota sio mchongo, na kama nyota ni mchongo, Fadhili Majiha ana nyota 4 huu mwaka wangapi? Amepata pambano gani hata la dola 100,000? Kama nyota kweli ni mtaji. Kinachotakiwa kumpa nafasi bondia ni aina ya mikanda ambayo ameichezea, ambayo kama sisi sasa hivi tunajaribu kuchezea WBO Africa ambayo ni namba 1. Tukipata nafasi ya kuchezea WBO Global ni namba 2. So ukipata nafasi ya kuchezea mikanda hiyo na ukawapiga mabondia wenye sifa, inakupa nafasi wewe ya kucheza mikanda mikubwa. Kwa leo unafanya vizuri na kaa nasubiri promoter mwingine miezi 6 ijayo anifuate. Watu wanacheza, wanapanda, wanashuka, wewe haupigani, inakushusha renki. Kwa hiyo unakosa zile sifa za kwenda kushiriki katika ile michuano. Niitoe hii kama fundisho kama bondia, yani hata ukiwa na nyota 7 kama hauna sifa ya kuchezea mikanda ya dunia brother, nyota zako utazifungia maandazi tu, uzinywe na chai, hakuna ambacho unaweza kufanya. Boxing ndio ugali wangu, ndio sehemu ambapo malengo yangu makubwa ya ndoto kubwa za kimaisha ambazo ninazo maisha ya kidunia, nafikiri boxing ndio imenitambulisha na ndio ufunguo ambao unautegemea kufanya vitu vingi vikubwa. Kwa hivyo nitapigana na nitashinda. Sio tu nitashinda kwa sababu ya aina ya maboksa labda nataka kucheza nao ni wadhaifu, ni kwa sababu siamini kama kuna pambano linaweza kuwa gumu kuliko mapito ya maisha yangu. Hiyo ndio sababu ambayo itafanya nipige kila mtoto wa mtu ambaye amenyonya kwa mamake. Kabla ya kuingia in active BoxRec, nilikuwa ni bondia namba 1 Afrika. Namba 1 Afrika kutoka mwaka jana, mechi ya mwisho nimecheza mwezi wa 11 nafikiri, mpaka mwaka huu. Kuna mabondia uzito wangu wamecheza zaidi ya mara 6, lakini hakuna aliyekaa Afrika namba 1. Kwa hiyo inawezekana kuchagua kwangu sio kwa namna mbaya, lakini kunanifanya niendelee kuwa huyu niliye sasa, ambapo naweza kukaa miaka miwili sijapigana, lakini siwezi kushuka kwenye daraja yangu. Kwa hiyo nafikiri baada ya kunisema vibaya boxers wanacho cha kujifunza kwangu ili waendelee kuwa kama mimi. Mtu akipenda japo hasononi, alafu mwili utakonda, kisha haambiwi nenda kapende pengine. Umeelewa? Yaani ni kwamba unavokuwa umempenda mtu, kinachokutesa ni mapenzi ya wewe kumkosa yule unayempenda. Sio kama kutakuwa kuna mzuri zaidi yake itakufanya uachane na huyu kampende yule. Na anaweza akakukondesha yule mmoja ambaye unampenda sana. Sawa? Lakini wakija wale watu wanaojua mapenzi hawawezi kukushauri kwamba achana na yule aliyekufanya ukonde, nenda kampende kwingine. Hicho kitu akipo akija umbo hivyo kwenye mapenzi. Mtu yeyote aliyeathirika na mapenzi kwa mtu fulani haambiwi nenda akapende pengine. Anatafuta namna kusuluhishwa ili abaki pale pale, kwa sababu upendo sio kitu ambacho ni rahisi kwa mishika.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.